Kaliua ni mahali salama sana. Askari wetu wanafanya kazi zao za weledi kwa weledi mkubwa, na hakuna mtu yoyote aliye nje ya hifadhi atakayebugudhiwa. Nimefanya uchunguzi wa kutosha. Walioanzisha hifadhi hii ya Isawima ikiwa na ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 1800. Leo hii Isawima ina kilomita 219. Walikuwa na akili sana, mpaka serikali ikaamua 1300 na zaidi ziondolewe, zipandishwe hadhi, ziendelee kulindwa. Zimebaki 219 ndizo zinazowatoa watu roho, na hizo 219 zinapita eneo kubwa ambalo ni eneo oevu linalounganisha maeneo yetu mengine. Huwezi kuwa na Kigosi bila ya kuwa na Isawima, huwezi kuwa na Ugala bila ya kuwa na Isawima, maana wanyama wanapita katikati ili kwenda katika hifadhi nyingine. Nilipokuwa naulizwa na watu wa wizara, nikawaambia option ziko mbili, aidha kuifuta Isawima iende Tawa, ama kuipa kibali Isawima isimame kama jumuiya. Hakuna namna Isawima inaweza kurudi kwa wananchi. Hakuna namna Isawima inaweza kurudi kwa wananchi. Lakini leo ni wakati tena wa kuendelea kuwaambia watu kwamba kama ukijiona umekaa mahali ambapo ardhi haikutoshi, Tanzania ni kubwa, kwa sababu wakati hifadhi hii inaanzishwa watu hawakuwepo. Kwa hiyo kama ardhi haikutoshi, Tanzania ni kubwa, sogea katika maeneo mengine. Lakini Isawima pamoja na hifadhi zote hazitamegwa hata sentimita moja.
Hizi rasilimali tulizo nazo tunazo kwa ajili ya kuzilinda, kuzihifadhi na hatimaye kunufaika na hizi rasilimali ambazo tunazo katika maeneo yetu. Niwakumbushe tu kwamba moja kati ya rasilimali muhimu nchini ambayo inatuingizia kipato kikubwa ni sekta ya maliasili. Na pengine mmekuwa mkisikia sekta ya maliasili mchango inayoufanya katika maeneo mengine na hasa maeneo ya kaskazini. Lakini sasa kwa makusudi makubwa serikali kasema na maeneo mengine yaendelee kunufaika, ikiwemo na eneo la magharibi na ikiwemo wilaya ya Kaliua.
Tumekabidhiwa tangazo la serikali namba 442 la tarehe 31 Mei mwaka 2024. Ahadi ya jumuiya hii kwako mgeni rasmi. Namba moja, tunakuhakikishia tutalitunza eneo hili kwa hali yoyote, nguvu yoyote, kuhakikisha linakuwa kama lilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kazi nyingine tutakayoifanya ni kuhakikisha tunalitangaza eneo hili ndani na nje ya nchi, kuhakikisha malengo tuliyokuwa tumeweka ya kupata wawekezaji tunaweza kuyapata. Lakini mwisho tunataka eneo hili sasa lianze kutoa huduma moja kwa moja kwa wananchi, kwa maana ya kujenga hospitali, vituo vya afya na mambo mengine. Kwa kumalizia niseme sasa hifadhi hii iko mikono salama.